Joe Biden, mgombea mtarajiwa wa urais kwa tiketi ya chama cha Democratic hapa Marekani, amemshutumu Rais Donald Trump kwa jinsi anavyoshughulikia tuhuma za Russia kuwalipa wanamgambo kuwaua wanajeshi wa Marekani. Ni ishara ya ukosoaji wa muda mrefu wa Biden kwa sera za usalama wa mambo ya nje za Trump. Khadija Riyami hapa anasimulia taarifa ya mwandishi wa VOA Brian Padden.
Joe Biden amemshambulia Rais Trump wiki hii kwa kile ambacho Biden anakiona ni majibu yasiyo makali kwa ripoti za upelelezi kuwa Warussia waliwalipa wapiganaji wa Taliban kuwaua wanajeshi wa Marekani. Trump amedai kuwa hakujulishwa na kwamba ripoti hizo si za kuaminika.
So the idea that somehow he didn't know or isn't being briefed, it is a dereliction of duty if that's the case.
Wazo kwamba eti hakufahamu au hajapewa maelezo ni kutotimiza wajibu wake.
And if he was briefed and nothing was done,
Kama hivyo ndivyo, na kama alipewa taarifa na hakuna kilichofanyika, hiyo ni kutotimiza wajibu wako.
about this, that's a dereliction of duty.
Biden ambaye alikuwa ni makamu rais wa Barack Obama amekuwa mkosoaji mkubwa wa kile ambacho Biden anamuita Trump hana umakini na hatari sana kwa sera za mambo ya nje. Mwezi Januari amesema Trump aliiweka Marekani katika hatari ya kuingia vitani baada ya shambulizi la Marekani ambalo lilimuua jenerali wa juu wa Iran, ikiwa ni majibu kwa Iran kuunga mkono mashambulizi kwa Wamarekani nchini Iraq.
The failure to consult with our allies or Congress, and the reckless disregard Congress, and the reckless disregard for the consequences that would surely follow was, in my view, dangerously incompetent.
Kushindwa kushauriana na washirika wetu au bunge na kupuuzi bila kujali matokeo ambayo kwa hakika yatafuata baadaye, kwa maoni yangu ilikuwa ni kutokuwa na uwezo kabisa.
Hata hivyo, mivutano imepungua baada ya Iran kujibu sio kwa mashambulizi ya kombora ambalo halikuwa na madhara dhidi ya kituo cha jeshi la Marekani nchini Iraq. Kinyume na jinsi Trump anavyotegemea kuchukua hatua peke yake kukabiliana na vitisho vya usalama wa Marekani, Biden ameahidi kufanya kazi kwa karibu sana na washirika wa kidemokrasia na kuweka kipaumbele mashauriano juu ya jinsi ya kujibu mapambano. Biden ndiye yuko karibu sana na msimamo wa Trump katika kumaliza kuhusika kwa jeshi la Marekani nchini Afghanistan na Syria na kuendeleza mashauriano na Korea Kaskazini kumaliza utashi wake wa programu ya nyuklia na kukabiliana na ukandamizaji wa China kwa haki za binadamu huko Hong Kong. Lakini wakosoaji wanahoji jinsi Biden atakavyoweza kufanikisha hilo katika kuongoza majibu ya kimataifa, huku mrengo wa kushoto wa chama cha Democratic kupinga uingiliaji kati wa kijeshi, ukiongezea kwamba shinikizo la ndani linatoa changamoto kwa Biden hasa katika kipindi hiki cha janga la virusi vya korona, ongezeko la ukosefu wa ajira na maandamano kuhusu ubaguzi ndani ya Marekani.
He's got a huge and very expensive agenda that he's already signed up to.
Ana ajenda kubwa sana na pana ambayo tayari ameazimia kuitekeleza.
So the likelihood of a sort of traditional revival of American assertive leadership and particularly intervention in crises, I'm a little bit skeptical.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa aina fulani wa kufufua ari ya uongozi Marekani na uingiliaji kati katika mizozo. Hili mimi linanitia wasiwasi kidogo.
Biden huenda akajiunga katika makubaliano ya nyuklia na Iran ambayo alisimamiwa na utawala wa Obama, ambapo Trump alijiondoa katika mkataba huo akidai kwa makubaliano hayakuweka kiwango cha utengenezaji makombora na uungaji mkono wa Iran kwa wanamgambo. Biden atarejesha tena nia ya dhati ya Marekani kwa mkataba wa Paris wa hali ya hewa uliotiwa saini na nchi 200 na kupunguza hewa chafu kutoka kwenye magari na viwanda ili kukabiliana na hali ya jotojoto ulimwenguni. Lakini Biden amesema hatajiunga tena katika mkataba wa biashara huru wa Trans-Pacific Partnership uliofikiwa enzi ya Obama, ambao Trump pia aliukataa, mpaka kanuni madhubuti za ulinzi kwa wafanyakazi na ajira za Wamarekani zimeongezwa. Khadija Riyami, VOA, Washington.